Mungu Baba, naja mbele zako nikiwa nimenyenyekea. Asante kwa upendo na neema zako zinazonizunguka kila siku. Baba wa mbinguni, na kuomba uwe sehemu yangu. Nisaidie kukuona katika kila eneo la maisha yangu. Nijaze Roho wako Mtakatifu ili niweze kufahamu mapenzi yako na kuyatekeleza kwa furaha.
Napenda kuwa chombo chako, Mungu wangu. Unifundishe kutembea katika mwanga wako na kuwa na uhusiano thabiti nawe kila siku. Ninaamini kwamba wewe ni sehemu yangu na mimi ni sehemu yako. Asante kwa kuwa mwaminifu na kwa kuwa na mpango kamili kwa maisha yangu. Jina la Yesu ninaomba haya. Amina. Mungu ni upendo inaashiria kwamba asili ya Mungu ni upendo usio na kifani na ukamilifu. Hii ni dhana inayopatikana katika imani nyingi za kidini ikiwa ni pamoja na Ukristo. Kusema Mungu ni upendo kunamaanisha kwamba upendo wa Mungu ni wa kipekee, wenye huruma, wa daima na wa kujitolea. Agano Jipya husisitiza wazo hilo, likionyesha kwamba upendo wa Mungu unaweza kuleta wokovu, msamaha na maana ya kweli kwa maisha ya waumini. Ni mwaliko wa kuelewa Mungu kama chanzo kikamilifu cha upendo na hivyo kuhamasisha watu kuiga upendo huo katika maisha yao ya kila siku. Ujumbe kwa vijana kutoka kwa Biblia. Mjue Mungu. Uhusiano wenu na Mungu ni hazina kubwa. Jitahidi kumjua Mungu kupitia neno lake, sala na kuwa karibu na wenzako wa imani. Kadiri mnavyomkaribia Mungu, ndivyo mnavyoweza kuelewa zaidi kusudi lake kwa maisha yenu. Katika kila hatua mnayochukua, tafuteni hekima kutoka kwa Mungu. Mtume Yakobo anatuambia hivi: lakini hekima itokayo juu ni safi kwanza, halafu yapo yale ya amani, ya upole, yanayosikiliza, yanayowatia watu hatiani, yasiyokuwa na upendeleo. Yakobo asema, Mungu wa upendo, nakuja mbele zako leo na moyo wa unyenyekevu, na kuomba unifiche chini ya bawa zako za ulinzi. Nifanye kuwa kitu kidogo ili niweze kupata faraja katika uwepo wako. Nisaidie kujua kwamba naweza kuwa salama chini ya ulinzi wako hata wakati wa dhoruba za maisha. Mungu, nifiche kutokana na macho ya watesi wangu, kutokana na dhamana za giza na kutokana na hofu inayonishambulia. Nijalie nguvu ya kuendelea mbele licha ya changamoto zinazotawala njia yangu. Unipe imani ya kujua kwamba wewe ni ngome yangu na nguvu yangu. Naomba haya kwa imani. Amina.
Thank you for watching our content. Your engagement means the world, and please consider subscribing, liking, and sharing to spread the love. May God bless each of you abundantly. Philippians 4 verse 19, and my God will supply every need of yours according to his riches in glory in Christ Jesus. Amen.